A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqhayya binti Muhammad. Ujumbe huu ni wa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024, na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe mja wangu, andika ujumbe wangu, elekeza moyo wako na usitazame chochote kingine. Ujumbe wangu huja wakati wowote kwa mapenzi yangu na mamlaka yangu. Wakati mtu anasema umechukua sehemu zote, wanahisi wivu, chuki, husda na hasadi. Kasim hatakuwa na mbadala, na wewe unafanya kazi ya kufikisha sauti yangu. Haitaondoa hadithi ya Kasim. Hapana, wewe hutaki chochote ila amri zangu pekee. Umepitia mengi kupata lawama, unahisi wamenisaliti. Habari zangu zinakuja kwa sababu ya mamlaka yangu, lakini wanadhani umeingiliwa na shetani. Hawajui jinsi nilivyokufundisha. Je, wanadhani kazi yako haipati majanga? Kama sio kwa ulinzi wangu, mngekuwa mmepata maangamizo muda mrefu. Kwa sababu ya ulinzi wangu, nimekupa pazia yangu na ulinzi wangu kama ngome isiyoonekana, na mashahidi wangu katika rehema yangu. Hawafikirii, je, wanaweza kufanya kazi hii? Na wataweza kufanya hivi kwa sababu wataogopa kukamatwa au kuhukumiwa kuwa waasi. Na hawafikirii, yote unayoyafanya ni kwa ajili ya Kasim na wanahusudu. Vitendo hivyo ni vya Dajjali, na atakufanya wewe kuwa mpinzani katika hadithi ya Kasim. Hapana, wewe uko kwenye safu ya Isa ibn Maryam kama nilivyokupa maono katika kila ndoto zako. Wewe uko sehemu ya Isa ibn Maryam na unamuunga mkono ndugu yako Kasim, ila wao wanahusudu na kutenganisha ndugu. Lakini baadaye mimi Allah itakuwa rahisi kuwaleta nyote wawili pamoja, na hata dhani jinsi kun fayakun yangu inavyotenda kwa mapenzi yangu. Watapata mateso na watagundua kuwa wamekosea na wamefanya dhulma, na mimi nitafungua siri zangu zote hadi majuto yao yawe hayana thamani, kwa sababu nimefunga mlango wangu. Ewe Ruqhayya, wasilisha kwa watumishi wangu wote, njoo katika safu ya Kasim ili mimi Allah nifanye baia hivi karibuni, na Palestina haitateseka kwa muda mrefu. Hakika hatima yao ipo njiani kuelekea kwa Imam Mahdi ambaye nitamfanyia baia na njia ya usalama kwa umma wote wa Muhammad. Na wewe utapeleka ujumbe wangu hadi nifute maneno yangu yote, na nyote mtakuwa na ustawi katika safu ya Isa ibn Maryam. Sitaruhusu kuachwa hata kama watu wote watawakasirikia kwa kuwashirikisha habari kutoka kwangu. Mungu Mola wa ulimwengu wote, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wabillahi tawfik. Subhanal Qudus, subhanallahi alazim, astaghfirullahi alazim.